Leo asubuhi nilipokuwa nikisoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza, ile aya yake ya kwanza mpaka 11, kuna baadhi ya maneno ama kuna baadhi ya kitu ambacho nimekigundua dhidi ya Elkana na wake wake wawili. Na hivyo kulikuwa kitu ambacho nilijifunza sana katika hali ya Ana. Najua ndugu, katika maisha tunayoyaishi hakuna mtu atakayejua magumu unayoyapitia kukushindia wewe. Hakuna mtu atakayejua shida zinazokukuta katika maisha yako kukushindia wewe. Usipojua magumu unayoyaishi utaendelea kuteseka daima. Kwa nini niseme hivi? Ana, Biblia inasema ya kwamba Ana alikuwa hana mtoto, lakini Penina alikuwa na watoto. Na kila alichokuwa kikifanya Elkana, alikuwa akimpatia Ana zawadi maradufu, alikuwa akimpatia Ana vitu maradufu dhidi ya Penina na watoto wake, sababu Ana alikuwa hana mtoto. Lakini licha kana kwamba Ana alikuwa anapewa hivyo vitu, lakini Ana hakuridhika, sababu Penina bado alikuwa akiendelea kumsumbua Ana. Makado yenye banakupatiaka isikudistraire. Furaha wanayokupatia na watu wengine isikufanye wewe uone ya kwamba uko katika hali ya amani. Pesa kidogo wanazokupatia, pesa kidogo wanazokuonga, pesa kidogo wanazokusaidia na ndugu, jamaa na marafiki, zisikufanye ujue ya kwamba hapa nimefika mwisho wa maisha. Alichokifanya Ana, alimwendea Mungu. Alichokifanya Ana, alijua ya kwamba licha kana kwamba ninapewa hivi vyote, lakini Penina hata hacha kunisumbua ikiwa bado sijapata mtoto. Alichukua hatua ya kumwendea Mungu. Hivyo basi nikukumbushe kwamba maisha unajua Biblia iko wazi sana inaposema ya kwamba amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe. Tunapoishi katika dunia hii ya leo, watu watakusaidia ndio. Unapokuwa katika shida, watu watakufariji ndio. Lakini uzito wa shida, uzito wa magumu yako, uzito wa matatizo yako, atakaye ujua ni wewe mwenyewe. Hivyo ni vizuri sana upige hatua. Ni vizuri sana uangalie ni kitu gani kinachokusumbua katika maisha yako, ni kipi? Sababu mwaka huu, mwezi huu wa saba ambao tumeuanza hivi karibuni, na leo ni tariki 2, uangalie ni jinsi gani ya kupiga hatua. Ni nani utakayemwendea katika magumu yako? Ni nani utakayemwendea katika shida yako? Maana si wote. Anaweza akakusaidia leo, lakini kesho atachoka. Anaweza akakufariji leo, lakini kesho atakusemea mabaya. Hivyo umwendee Kristo, umwendee Mungu ambaye hatokuchoka, hatochoka magumu yako, hatochoka kukusaidia. Na Mungu akubariki sana. Amen.